Wassalam ala sayyidil mabahiji wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammad bin Abdillah rasulillah al-mawhum min rabbih afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana masala mawili matatu katika jambo la dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya Alhamisi huwa tukisomeana mada ya fiqh tahawulat, kujua hali gani zinavyopita na kubadilika zile nyakati. Leo tupo katika kuangalia alaqatul Qur'an al-azim bihadha al-fiqh, kuangalia mafungamano ya Qur'an tukufu na hii mada ya fiqh tahawulat. Kisha tukaona nini ishara zilizokuja katika aya za Qur'ani kupitia hiyo fiqh tahawulat. Anasema Shekhe kwamba takadu aghlabu suwar, zinakurubia sura nyingi sana katika Qur'an, tajma baina tashri'i wa fiqhi tahawulat, zinakusanya baina ya sheria na ule ufahamu mabadiliko ya zama hadi zama, ambao mara nyingi sana mashekhe wa ilmu hii ya fiqh tahawulati wanaita alqira'atu shar'iyya litarikhi islami, kisomo kilioambatana na dalili, na kisomo kilioambatana na dalili na kuangalia tarehe ya Uislamu ikoje. Jana tulikuwa tumeona kwamba Qur'ani ilishushwa kidogo kidogo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tu kuonyesha mabadiliko zama hadi zama, na sura hizo zimekusanya mambo mengi ya ahkami, ya aqida, ya mambo ya targhibu, tarhib. Mambo ya targhib maana kumraghibisha mtu, kumfanya mtu apate hamasa ya kufanya jambo, na pia tarhibu kumhofisha mtu aache kufanya jambo baya. Utaona zote hizo na habari za mitume mbalimbali. Anasema haya yote ni jambo ambalo linahitajika kila mmoja wetu alijue. Ndio maana kama tunakumbuka kule mwanzo kabisa wa kitabu tulikuwa tunaelezea umuhimu wa ilmu kama hii, akatwambia kwamba hadha zaman, katika mambo muhimu sana zamani hizi na mambo ya dharura, kwamba audul muslimin ila asasiyat, kurudi Waislamu katika mambo ya kimsingi, sio kubaki katika mambo ya furui furui ya mambo ya matawi matawi, warudi katika mambo yao ya kimsingi, ili ule umoja wao ufanyeje, ushike nguvu. Nayo mambo ya kimsingi nini? Ile tajdidu qiraat kitabillah, kufanya upya usomaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana kama walipokuwa wametoka wale salafu saleh wakati wao, ikapita zama hapa kumetokea udhaifu na nini, kitabu hakisomwi kama vile walivyokuwa wakisoma wenzetu, kwa sababu wenzetu kwa kutaka kufanya jambo lolote ufungua Qur'ani kwanza, uangalia usoma kwamba kwenye jambo hili Mwenyezi Mungu ametuongoza vipi, anasema vipi misingi yake. Lakini sisi leo tunabuni kutokana na fikra zetu tunafanya, na tumejalia Qur'an ni kisomo cha Hitma tu, Qur'ani kisomo cha taladhudhi tu, kusoma kwa aswati tupate burudani, ndio imejaliwa hivyo. Kwa hiyo Shekhe akasema kwamba katika zama hizi ni muhimu sana kurudisha tajdidu qiraati kitabillah, kurudisha kufanya upya ukisoma tena kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi, ambayo hakileti ndivyo sivyo hicho kitabu. Sasa kwa nini sisi wenyewe tunakuwa ndivyo sivyo, wakati kitabu chetu la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun, huu ni uteremsho min hakimin. Mwenyezi Mungu ameanza na jambo hilo kwanza, maanake kwamba hii Qur'ani imewekwa jambo kwa mpangilio wa ustadi wa hali ya juu sana, kiasi ambacho kila kitu kimewekwa eneo lake. Maanake hikma ni wadhul shay fi mahali, ni kule kuweka kitu sehemu yake, ndio hikma, kwamba hapa jambo hili linahitajika liende hivi, wewe utalifanya kwa vile hali inavyohitaji hapo kwenda, hutofanya kwa hali ambayo unaitaka wewe au mtu mwingine. Hiyo ndio hikma. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hii Qur'ani, baada ya Sheikh kutuasa turudi tuisome tena upya hii Qur'ani, tuisome ambayo Qur'ani la yatihi al-batil, haileti ndani yake jambo la batil lisokuwa sahihi, min baini yadayhi wala min khalfihi. Ukiangalia Qur'ani kiundani zaidi, hata huko nyuma yake, kabla, mambo yake yote katika Qur'ani yako sahihi. Kwa nini ya hivyo? Kwa sababu anasema tanzilun, maana huu ni uteremsho min hakimin, kutoka kwa yule mwenye hikma, mwenye uzuri wa mpangilio, kutoka kwa yule mwenye uzuri wa mpangilio, kisha hamid, mwenye kuhimidiwa. Maanake ukiwa na mpangilio mzuri lazima utahimidiwa tu. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa mambo yake, hakuna jambo lina jongo jongo kama sisi viumbe. Sasa ndio maana akatuambia tufanye tajdid. Na tajdid vipi? Kwa sababu Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu lilkafirin. Liyundhira man kana hayyan, ndiyo Qur'ani, kwamba imuonye yule ambaye alikuwa hai, imsaidie yule ambaye alikuwa hai, imtengenezee majambo yule ambaye alikuwa hai. Sio kwamba kashakumaliza uhai wake tena tuanze kuangalia Qur'ani ianze kumtengenezea. Itakuwa ni juz basi, ni pati ndogo sana katika makusudio ya Qur'an. Sasa ndio maana tunataka turudishe kuisoma tena upya, kwa sababu Qur'an yetu imesheheni ilmu zinazohitajika mle za kutusaidia maisha yetu yote. Leo kutokana kwamba tumekosa ule usomaji unaotakiwa wa kitabu cha Qur'ani, tazama mambo yetu yanavyokuwa yanaharibika. Zikianzishwa hospitali za Waislamu utakuta muda mfupi hamna kitu. Ikianzishwa mashule ya Kiislamu muda mfupi hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ile formula na mipango ambayo iliyotakiwa na Qur'ani haitumiki. Na sio kwamba haitumiki, watu hawajui Qur'ani umuhimu wake, wanajua umuhimu wake, wanajua kwamba maagizo yake Qur'ani, lakini sio ule usomaji wa kutaka tupate achievement kutoka katika kitabu chetu kitukufu, tupate kupandisha mambo yetu katika kitabu chetu kitukufu, bali tunasoma tu kama ada, au tunasoma, naweza kusema kwa lugha nzuri zaidi, tunasoma kwa thawabu, yani tupate thawabu. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo mengi ya thawabu, si Qur'an tu, kuna mambo mengi ya thawabu. Ukimsalimia mwenzio kwa bashasha thawabu, ukitoa sadaka thawabu, thawabu thawabu thawabu. Sasa Qur'ani ina lengo lake kubwa. Mtume sasa ametuambia tusome, kila tukisoma herufi moja tutapata ashara hasanati, tutapata mema 10, kwa maana ya kwamba itupe sisi motisha, itumotivate sisi katika kuipenda Qur'an na kusoma. Lakini inatakiwa sasa uzame, ujue Qur'an inataka nini, ifanye nini. Hili ndio linalotakiwa likusudiwe. Hatuwezi tukafeli hata siku moja Waislamu kwenye mambo yetu, lakini kama tutakwenda kinyume na kitabu chetu kitukufu, kila siku tutakwenda kinyume, kwa sababu Qur'ani inakwambia kwamba lazima tufanye jambo katika sura ile itqan. Kullu shay'in indahu bimiqdar, Mwenyezi Mungu kila kitu kwa kina nini Mwenyezi Mungu anatufanyisha hivyo kwamba yeye mfumo wake kila kitu kina kipimo, kiko sawa sawa. Sisi kwa tunataka kufanya mambo yetu kidarueshi, hatufanyi katika ile quality inayohitajika. Kwa maana kwamba tumeanzisha mfano taasisi yetu ya shule hii hapa, hospitali yetu hii hapa, tutafute watu ambao wana qualify, wanaendana na ile taaluma, sio kwa sababu kwamba huyu ni ibn ami au kwa sababu tumesoma pamoja sasa hivi kidogo amekuwa hana kazi ndio tumuingize. Ndio maana unakuta tuna feli. Ndio maana shekhe hapa katika kitabu chake anatuhimiza sana sisi turudi kuangalia kwamba hii elimu sasa hivi ina umuhimu zaidi na zaidi kufanya upya kusoma tena kitabu chetu. Tukisome kitabu sasa kwa discussion, kwa kutafuta, kwa kuthinki, kwa kuenda ndani zaidi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, kusudio kwani anatuambia hivi? Mbona Mwenyezi Mungu ametupa mambo kama kadha afu imekuwa hivi? Na hii ndio Qur'ani yetu ilivyo. Sasa akasema shekhe kwamba taqadu ghalib Qur'an, anasema kwamba utaiona kwamba ile wingi wa sura za Qur'ani tajmu baina qadaya aqida, zinaelezea mambo ya aqida, yanaelezea mambo ya sharia wal ahkami, mambo ya kisheria na kanuni, mambo ya kiitikadi mbali, lakini kuna mambo ya utendaji za sharia. Yani sharia tukisema hapa ni ile, yani ile principle ya kufanya jambo, kanuni ya kufanya jambo katika eneo fulani, ule utaratibu unaohitajika kwenye eneo fulani. Qur'an imefanyaje? Imekuja ndio ile sharia. Sio sharia tu kwa sababu kwamba uswali vizuri au sharia ufunge vizuri tu, la. Likullin, wanasema wanachuoni ni tanwini iwadhi, yani kwamba kuna hii tanwini imebeba vitu kwamba likulli shay'in, kila kitu kwenu nyinyi, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, shir'atan wa minhaja. Haukienda kinyume upate matokeo, kwamba kila kitu kwenu nyinyi tumekijalia kwamba kina formula maalum, kina mfumo maalum, kina sheria maalum, lazima sheria ifuate. Ikienda kombo sheria, hakuna matokeo yanayotokea, matokeo mazuri. Kuna kanuni inayoitwa cause and effect, kwamba kuna chanzo na matokeo. Unachokianzisha ndio kitatokea. Lakini wengi katika sisi tunapenda kupata matokeo mazuri kwa chanzo kibaya. Tunapenda kupata matokeo mazuri kwa chanzo kibaya. Ala sabili mithali, tunataka mtoto wetu ahafidh Qur'an au amehifadhi Qur'an vizuri. Unapiga mfano sio ndio umezoeleka katika jamii, lakini kuna mambo mengi yanatakiwa namna hiyo. Yule mtoto hafidh kucha kutwa yuko yeye na shughuli nyingine, mfano wake labda yuko na tumemshughulisha na masomo ya siku asubuhi mpaka jioni. Katika muda wa saa moja tu ndo tunampa nafasi ya kwenda madrasa, nataka huyu mtoto awe hafidh Qur'an. Kaifa hadha? La yataata, haiwezi kuwa namna. Nataka umtengee muda, umzoe huyo mtoto hafidh Qur'an. Anaingia kwenye madaladala, kwenye nini, anasikiza nyimbo na music, na music ikiingia katika ubongo inanasa, inapunguza zile yani ile capacity ya kuchukua ile memory card ya kichwa inapungua eneo lake, kwa sababu kimeshaingia kitu kingine. Kwa hiyo Qur'an pale inakuwa mara inasaulika, mara hivi, yani vitu vingine viingia, kama vile mtu anapokuwa mtu mzima. Mtu mzima manake amebeba mambo mengi sana, kwa hiyo hata ile bongo lake ile la kuhifadhi vitu basi limekuwa na udhaifu wa kubeba, tofauti na mtoto mdogo, kwa sababu liko na nguvu na plane, kwa sababu amejaza vitu vingi. Sasa ukijaza kitu kinatoroka kitu kingine. Sasa haitakiwi namna hiyo kwamba utapata matokeo mtoto hafidhi bwana, tupange bwana hafidhi, haiwezekani. Lazima hafidhi specialize na hifdhi, umweke mtoto, umtengee muda maalum kwamba yeye ni hafidh hafidh. Na ndio maana baadhi ya wenzetu makabila au baadhi ya jamii, mtoto kabla hajapelekwa madrasa, kabla hajapelekwa, nikisema madrasa na maana ya shule, yani kwa ukubwa wake, hajapelekwa basi kwanza anahifadhishwa Qur'an. Na mtoto ukimpima kwa kuhifadhi Qur'an, anahifadhi Qur'an vizuri, basi kwenye somo lingine lolote hana tabu wala hana mashaka, kwa sababu tayari Qur'an ishamfanya ule uwezo wake wa kubeba umekuwa mkubwa.
Hiyo turudi Waislamu, tufanye namna ya upimaji mzuri kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika mfumo huo tunauelezea kwamba qira'atu shar'iyya litarikhi al-insani min jihati, kwamba kusoma kisomo kile kilotakiwa na Mwenyezi Mungu kisheria, yani mwenyewe alotaka Mwenyezi Mungu kutalaka na mwanadamu. Anasema kuna ishara mbalimbali, ukisoma kitabu kwa sura hiyo utapata ishara mbalimbali. Na yeye kaeka hapa kidogo, katuwekea baadhi ya ishara. Ishara ya kwanza akasema kama vile tunavyoona tukisoma Qur'ani kwa utulivu tunapata ishara ya dhikri saati wa alaqatiha bil hawadith wal waqi wat tahawulat. Tunasoma kwamba tunakuta kwamba kutajwa dhikri saa, kutajwa kiyama katika Qur'ani, wa alaqat, na mafungamano ya hicho kiyama, bil hawadith, na ile matokeo sasa, kwamba likitokea hili kumbe ndio kiyama kishakuja, likitokea hili ndio kiyama kishakuja, wal waqa'i, na yale matukio sasa, na ile yani uhalisia wa hali. Qur'an kumbe inatueleza, lakini sisi hatuzingatii ule uhalisia wa hali. Kama ninavyosema siku zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa Maka mpaka kwenda Baitul Maqdis, mpaka kutoka Baitul Maqdis kupandishwa mbinguni. Usiende hata hiyo uruji, usiende katika kwenda mbinguni. Tuchukue safari kutoka Maka mpaka hapa Aqsa, Baitul Maqdis. Kuna masomo mangapi hapa amefundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ya vitendo. Sisi yale hatuyastadi, hatuyazingatii, hatuyachukui tukapata kwamba ni sehemu ya formula ya maisha yetu. Hapa alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari akajifunza kwa matendo tena, akafika sehemu akaonyeshwa hichi, akaambiwa pashuka, fanya hili, fanya hivi, fanya kadha, fanya kadha. Sasa sisi wenyewe, je, mtu umeshindwa kufanya jambo, kwa nini kusisi tena? Na Mtume sallallahu katika hadithi nyingine amesisitiza zaidi namna ya kusafiri, kutafuta maarifa ya kufanya ile jambo, kutafuta elimu ya kufanya ile jambo. Na hiyo ndio Qur'an atuambia. Kwa sababu ukisoma Qur'an utakuta vitu kama hivyo. Watahawulati fil usuri as-sabiqa, na wale mabadiliko mabadiliko katika zile zama zilizopita lilislam, kama huwa fi surati al-Kahf anatuambia. Ukisoma surati al-Kahf zile aya zinakufahamisha na kukuonyesha kwamba huko nyuma kulikuwa na wenzetu walishaonja sampuli ya kiyama na matokeo yake yalitoka hivi, wale waliokuwa wakaidi wakapata hivi, waliokuwa katika hali nzuri walipata moja mbili tatu ya uzuri. Sasa kwa nini sisi tusijipange hivyo? Ishara ya kwamba kutajwa kiyama katika surati Kahf, ukisoma aya 36, yule mmoja walikuwa watu wa shamba wale, anamwambia mzee, wama adhunnu sa'ata qa'ima, mimi sidhani kama kiyama kitakuwepo. Sasa ikitokezea kiyama kitakuwepo, wa irditu ila rabbi, na ikiwa nitarejezwa mimi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakuta huko kheri nyingi zimeshabadilishwa kuwa nzuri. Yani anajidanganya ile nafsi yake kwamba, na ndio leo tulivyo kwamba unajidanganya, mimi kisha kuja kuswali hapa alhamdulillah imenitosha. Una jukumu la jamii, saa ingine wewe una maarifa Mungu amekupa, saa ingine una cheo Mungu amekupa, hujakitumia kwa ajili ya jamii yako, mas'ul amama Allah, wewe utakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana naye pia alidanganyika kwamba kiyama bwana hakuna, na kwa hivi nilivyokuwa na maisha mazuri hivi, kila kitu ninacho, tabani kikiwepo cho kiyama, basi mimi nitakuwa na hali nzuri kama hivi. Hali nzuri bila ni kutamania tu, haiwezekani kuwa hivyo. Hiyo ishara. Na pia katika surati Kahfi hiyo tukisoma, tunashuhudiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wale watu wa Kahfi walivyokuwa katika pango kwa muda wa miaka 309 walikuwa katika sura gani? Tukiwasoma wale tunapata picha kamili kwamba kiyama sio jambo la kuchezea, lazima tuwe maandalizi. Kwanza wale walijitenga kwa ajili ya kutaka hidayah ya Mwenyezi Mungu, waliwalingania watu hawaelewi, wakajitenga, na matokeo yakatokea vipi? Wale waliojitenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kawa nao pamoja nao. Hao waliokuwa wamejifanya utughani wao, wameendelea na umaasi, Mwenyezi Mungu kawadidimiza. Sasa hii ndio mifano ya kufuatisha kitabu chetu tukisome. Kwa nini? Kwa kuzingatia. Anasema Mwenyezi Mungu, wakadhalika atharna alayhim, na hivyo vivyo ndiyo tuliowabakisha, tuliowatolea watu Wale watu ambao walikufa wameshasahulika katika akili zao, tuliwarejeshea tena. Kwa nini? Liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun, waelewe kwamba, wajue kwamba miadi ya Mwenyezi Mungu, kiago cha Mwenyezi Mungu hakipotei, ni kweli, ni kweli, kipo kipo. Kwa kama Qur'an inatuambia kuna kiyama, wewe hata ukijitia kujibabaisha, kujisauzisha, kitakukuta tu hicho kiyama. Na kiyama chenyewe kama Mtume ametuambia kinaanzia na mauti yako. Wa inna sa'ata la raiba fiha, ndani yake hakuna, yani hakika kiyama kipo wala hakuna shaka ndani yake. Wakawa sasa watu walipokuwa wamerudishwa, nini kilichokuwa kinaendelea sasa? Yatanazauna, wakawa sasa wanashindana kwamba hawa wanataka wafanye haki kheri, hawa wanasema sisi ndio twenye jambo bwana kubwa, nyinyi hamna chochote. Mwenyezi Mungu akaleta solution ya kuwapa wale ambao walikuwa wanataka kheri. Idh yatanazauna bainahum amrahum faqalu ibnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lam bihim. Kumbuka pale walipokuwa sasa wao kwa wao, baada ya kuwa washapata mwelekeo, wanashindana sasa, wajenge nyumba, wajenge hivi, wafanye kitu gani? Basi hapo Mwenyezi Mungu akawasaishia jambo lao kwa wao, wakasema jengeni jengo juu yao, Mola wao mlezi anawajua vyema. Wakapata utukufu, kajengwa msikiti kwa sababu ya ile subira yao, kwa sababu ile kujitolea kwao. Sasa na sisi usifikiri kwamba utafanya jambo la kheri lazima matokeo yaone hapa hapa. Unaweza kufanya jambo la kheri matokeo kaja kuona watu wajukuu huko vitukuu, lakini lazima ufanye jambo kwa ajili ya umma wako, kwa ajili ya jamii yako, kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini ukiwa kwamba hujafanya, maskuli yako pale pale. Akatwambia kwamba Sheikh kwamba hii ni ishara, hizi aya tulizosoma sasa, wa fil aya isharatu ila hali ahli kafi fi marhalati al-kufri wa muruqi wa ma tarattaba ala sabrihim wa hurubihim bidinihim liyakunu aya limarhalati lahiqa. Umeona kwamba hizi aya tulizosoma kwa watu kafi inatuonyesha kwamba vipi hali yao ilikuwa kipindi kile cha ukafiri walmuruqi na wasi, upotokaji wa hali ya juu, na ile subra yao imefungamana na Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akawapa matokeo mazuri katika kufungamana dini yao, ikawa kwamba wao ndio aya, wao ndio ishara za Mwenyezi Mungu. Yaani wao wamekuwa ni sehemu nini ya ishara. Mwenyezi Mungu ana ishara nyingi, wamekuwa ni ishara Mwenyezi Mungu ili sisi tuweze kujijenga. Kwa hiyo wakati unatuaga mkono sana, hiyo ni ishara moja tu tulioisema kutokana na Qur'ani inavyotusomesha, inavyotueleza. Mwenyezi Mungu atuwafikia, tutakuja kueleza ishara zingine. Kuna wasfu ahwali wa masiri ahli imani fi dunya, watu walikuwa vipi duniani wenye imani na akhira. Kwa nini wenzetu walishinda, walipata nguvu? Tukaiacha asili yetu. Dini yetu inatupigania kusoma, dini yetu inatupigania kushinda, lakini unakuta sisi tu kawaida tu. Hapana, lazima ujitahidi, jamii yako uipe msaada kwa kile chokujalia. Kwa hiyo ni mwalimu, jitahidi. Ukiwa wewe mfanyakazi, ikiwa wewe ni daktari, leo tuna madaktari wengi Waislamu, yawezekana kabisa kwa ule nguvu yao na umoja wao, na wao wakawa wanasomesha watu pasina hata kutaka kuwalipa, hata siku wanahangaika kwenda, kwa sababu ni sehemu ya dawa, ni sehemu ya wajibu wao. Lakini kwa sababu hatuisomi Qur'ani kwa yale mazingatio, tunaona hili jambo la watu maalum tu, kwamba lazima awe mtu maalum ndo afanye hivyo. Haiwezi, kwa sababu dini yetu ni kitu kimekusanya, kina sekta mbalimbali, kina nyanja mbalimbali, fakati tofauti tofauti, huyu mwenye hichi, mwenye hichi, mwenye hichi, tunakusanya nguvu, ndio tunakuwa wale liyudhhirahu ala dini kulli, ili wapate kuzishinda dini nyinginezo zote. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana ma nurid